Hey, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili kabisa tulivu mubashara, basi napenda kukuletea kile kipindi cha afya na tiba hapa hapa Ngosha TV. Basi leo tunaweza kukumbushana hii kitu unasema kwamba nitumie nini kwenye mlonge, nitumie nini kwenye mronge. Wengi hawajui nini maana matumizi ya mti wa mronge. Matumizi ya watu wengi hawajui kwamba mronge atumie nini, anajua kweli huu hapa ni mronge, lakini hajui faida za mti huu wa mronge. Basi kuanzia majani, maua, maganda, magome, utomvu, mbegu, mizizi, mafuta yana kazi maalumu kwenye mwili wa binadamu kwa ajili ya kujenga na kuendeleza afya ya wanadamu. Hebu tuangalie kwa uchache kabisa juu ya faida za mti huu kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa kifupi, kwa ajili ya kupata mwanga kamili juu ya mti huu na bidhaa zake zilizoko madukani ambazo zina ubora madhubuti na pia zina faida sana kwa watumiaji ambao wanafaidika moja kwa moja kwa kuwa watumiaji wazuri na mti huu na bidhaa zake kwenye maeneo mbalimbali. Basi hebu tuangalie kwa kifupi baadhi ya kazi zake, ikiwa ni pamoja na matumizi yake kwa mifumo mbali mbali. Kwa mifumo mbali mbali. Naam. Huu mti wetu wa mronge katika matumizi yake, na tukianza kabisa na majani ya huu mti wa mronge. Majani ya mti wa mronge, matumizi makuu kwenye mti wa mronge. Kwa kawaida majani ndiyo sehemu kubwa sana ya faida kwa mwanadamu na mnyama. Unaweza kuyala yakiwa mabichi au yakiwa yamepikwa. Maana mboga yoyote ya majani au yaliyopondwa pondwa na kupata juisi, na pia unaweza kuyakausha na kuyahifadhi kama unga kwa miezi mingi, huku ukitumia kama kiungo kwenye mboga na vyakula vya maji maji. Huyo hapo tumeweza kuangalia hiyo faida ya majani ya huu mti wa mlonge. Okay, man. Twende tuangalie mlonge huu unaweza ukautumia kama juisi. Juisi iliyotengenezwa na majani ya mronge, hayo hayo majani. Hebu tuangalie kwa kifupi sana juisi iliyotengenezwa kwa majani mabichi ya mlonge, jinsi inavyoweza kufanya kazi kwenye mwili wa binadamu. Hutumika kusafisha tumbo na hutibu magonjwa ya maambukizi ya zinaa. Ukichanganya juisi na asali inatibu na kukata mgonjwa mwenye kuharisha na kukosa nguvu. Mgonjwa mwenye kuharisha na kukosa nguvu, ukimpatia juisi hii ya mronge, basi anaweza madhara kukaweza kuhairisha na kukosa nguvu. Pia inaweza kusawazisha blood pressure na kudhibiti viwango vya sukari kwa wagonjwa wenye kisukari, na pia inasaidia kwa kiwango cha juu watu wenye matatizo ya macho. Okay, huo ni majani, juisi hiyo ni juisi ya iliyotengenezwa na majani ya mlonge. Kwa hiyo inarudisha hivyo virutubisho. Kwa hiyo majani ya mti wa mronge yakiwa mabichi na makavu kwa lishe bora. Tumeona kwa uchache sana kuhusu faida za mronge na jinsi mmea huu unavyotibu kwenye magonjwa mbalimbali. Usifikiri faida zinaishia hapo hapo, bali kuna faida zingine ambazo nazo ni lishe bora ambayo hatuwezi kuipata kwenye chakula chochote cha aina moja au zaidi cha aina moja zaidi ya mlonge ambao umekusanya virutubisho vyote tunavyohitaji kwenye mwili wetu. Okay, kwa hiyo huu mti wa mronge umekusanya virutubisho vya vilivyo vingi kabisa katika miili hii, katika miili yetu. Pia huondoa tatizo la utapiamlo kwa watoto wenye tatizo hilo.
Na pia ina uwezo wa kurejesha uwezo wa macho kuona vizuri kutokana na lishe kama ilivyo virutubisho vya mlonge. Kwa hiyo mlonge una virutubisho vilivyoongeza kinga ya mwili kwa wazee na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Naam, kwa hiyo mlonge inaongeza hiyo kinga ya mwili kwa wazee na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Okay, pia hupunguza msongo wa mawazo. Mlonge pia hupunguza msongo wa mawazo. Unapokuwa na mawazo nao inatumika kupunguza msongo wa mawazo. Pia hulinda mishipa ya fahamu, kuleta usingizi uliotulia. Inalinda mishipa ya fahamu na pia kuleta usingizi uliotulia, yani utulivu, usingizi tulivu kabisa. Kwa kifupi tu ni kwamba kama lishe ya mlonge itazingatiwa, utakuwa umejipatia vitamini zaidi ya 18 za madini zaidi ya 8 yaliyo kwenye mti huu wa miujiza. Kwa hiyo mti huu wa mlonge una virutubisho vingi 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 vingi. Tukiweza tu kuangalia labda hapa kimoja kimoja, tukianza na viwango vya virutubisho vya mlonge mbichi, uwe mlonge ambao ni mbichi mbichi kabisa. Hebu kwanza tuangalie faida ya virutubisho vilivyo kwenye majani yanapotumiwa yakiwa mabichi kwa kiwango kidogo sana kwa mara moja, huleta matokeo yafuatayo. Yani ni sawa na machungwa 7 yenye vitamini C iliyo kamili yenyewe. Mona pia hufanya kazi mara 200 mwilini. Huo ni mlonge. Kwa hiyo hapo ni sawa na karoti 4 yenye vitamin A kamili, ngozi, mifupa, macho na kadhalika. Kwa hiyo tena ni sawa na glasi 4 za maziwa freshi kwa ajili ya madini ya calcium, yani unapotumia mti huu wa mlonge. Naam. Kwa hiyo ni tujaribu tu kuangalia hapa viwambio vya virutubisho. Kwa hiyo ni sawa na glasi 2 za maziwa ya mgando, yani yogurt yenye virutubisho na protini. Huo ni mti wa mlonge. Ni sawa na ndizi 3 zilizoiva kwa ajili ya madini ya potassium na kufanya kawaida mapigo ya moyo. Yani madini ya potassium ambayo yana balance mapigo ya moyo yaweze kuwa kati. Okay. Pia ni sawa na fungu 3 za mboga ya spinach kwa ajili ya madini ya chuma na vitamini E. Huo ni mlonge. Ni sawa na zeri 3 ambazo zina vitamini mbalimbali zilizopo kwenye zeri pamoja kutunza kumbukumbu, yani pia husaidia na kutunza kumbukumbu. Kwa hizo ndizo sifa za mti wa mlonge na faida zake. Nimeona tuweze kuleta kipindi mahasuso maalum kabisa kuweza kukumbushana na kupeana taarifa hizi, hasa katika upande wa afya, tuweze kujuzana kazi za vitu kama hii mlonge, tuweze kujua kazi ya vitunguu mwilini, tuweze kujua vitu mbalimbali, tuweze kujifunza na tuweze kuwajuzeni. Maana kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kabisa yale mambo yanayotokea hasa hususan katika mambo ya kiafya, tukuletea miti ya asili mbalimbali na kazi zake katika mwili. Na hapo kipindi kijacho tutaweza kukuletea jinsi gani ya kuweza kutumia, na je utumie katika dozi gani, ni vijiko vingapi vya asubuhi, vijiko vingapi jioni, na unaitumia kwa muda gani. Kazi ya matawi, tuenda kuangalia kazi ya magome, kazi ya mizizi. Kuna kazi mbalimbali za mti huu wa mlonge. Kwa leo tumeweza kuangalia tu hapa. Nadhani hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi na uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vya katika mwendelezo wa mti wa mlonge. Jua faida za mti huu wa mlonge. Basi nawatakieni siku njema na asanteni sana.